Wa Bongo Flava Faustina Charles aka Nandy amesema kwa mwaka huu walitarajia wangekwenda kufanya tamasha la Nandy Festival hadi nchini Burundi, lakini atashindwa kufanya hivyo kutokana na hali yake ya ujauzito. Nandy amesema hayo siku ya Jumatano Julai 13 alipokuwa akizungumzia tamasha hilo litakaloanza kurindima Julai 23 mwaka huu. Alisema kila mwaka tamasha hilo linaendelea kukua na kwa mwaka huu walipanga liende hadi nchi za nje kwa kulifanya nchini Burundi, lakini kutokana na hali yake hataweza kusafiri. Badala yake atalifanya hapa nchini na pia atafanya kwa mikoa michache tofauti na matamasha yaliyopita ambayo alikuwa akifika hadi mikoa 6. Namnukuu, kwa hali niliyokuwa nayo kwenda Burundi ningelazimika kupanda ndege, kitu ambacho madaktari wamesema haiwezekani. Hivyo nitaishia kufanya Nandy Festival hapa nchini tena kwenye mikoa michache, amesema Nandy. Mwisho wa kumnukuu. Wakati kuhusu tamasha lake hilo la Nandy Festival, alisema litaanza Julai 23 mwaka huu na litaanzia mkoani Ruvuma, huku akieleza mkoa huo utakuwa wa kwanza kushuhudia show yake akiwa tayari mke wa mtu. Namaanisha kwamba tayari atakuwa ameshaolewa. Nandy anatarajiwa kuolewa na msanii mwenzake William Limo aka Billnass, ambayo ndoa hiyo inatarajiwa kufungwa Julai 16 mwaka huu 2022. Lakini ndio hivyo, bibie ni mjamzito, kwa hiyo angetamani sana kwenda kuperform nje ya nchi. Alikuwa amefikiria kuanza na nchi ya Burundi kwenda kuperform nje ya nchi, lakini kutokana na yake mama Kijacho hawezi kufanya hivyo. Ngoja tuone, tutashuhudia si muda sio mrefu tunaenda kushuhudia ndoa ya Billnass na Nandy.